Ikiwa ni siku chache zimekwisha bakia kushuhudia mitanange mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa michezo ambayo imekwisha salia, hatimaye kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sport Club Clatous Chota Chama Mzambia huyu aweza kuwasili siku ya leo kutoka katika nchi ya Zambia kutua katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuungana na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba katika mwendelezo wa mechi ambazo zimebakia kwa Simba, ambapo kuna mechi takribani 10, ambapo mechi tatu ndizo watakazoanza wakiwa nyumbani katika jiji la Dar es Salaam, lakini mechi zingine 7 watacheza nje ya mji wa Dar es Salaam wakizifuata timu zingine katika kukamilisha mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ikumbuke tu Simba Sport Club wachezaji wake wa nje hususan Clatous Chota Chama pamoja na Sharafuddin Shiboub, wao wamechelewa sana kuwasili. Mpaka sasa walikuwa wamebakia wawili tu ambaye ni Clatous Chota Chama pamoja na Sharafuddin Shiboub, huku wakina Siji Wawa pamoja na wakina Francis Nyambura Kahata wao wakiweza kuwasili kabla ya tarehe 1 ya mwezi huu wa Juni katika kuendelea na mechi mbalimbali za msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zilikwisha bakia. Ikumbuke klabu ya soka ya Simba wamekwisha anza mazoezi yake mapema tu baada ya tamko la rais, baada ya kuruhusu michezo yote kuweza kuanza. Wao walikwisha anza mazoezi katika viwanja vyao vinavyopatikana huko katika jiji Dar es Salaam, viwanja vya Bunju Complex. Leo hii Mzambia Clatous Chota Chama amekwisha wasili katika jiji Dar es Salaam ili kwenda kuungana na wengine katika kumalizia mechi hizi mbalimbali za mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni yapi maoni yako kuhusiana na kiwango cha Clatous Chota Chama katika msimu huu? Je, kinaweza kikawa kama vile ambavyo aliweza kuondoka kabla ya ligi kusimama kwa muda, ama anaweza akaja na vitu vingine vipi ambavyo atakuwa ameweza kufanya mazoezi wakati yupo nyumbani kwao huko katika nchi ya Zambia? Ili usipitwe matukio mengi ya kimichezo zaidi, kaa karibu na channel ya Kupenda Sana TV, bonyeza neno subscribe kisha kugusa alama ya kengele.